Wadau wa elimu wametoa wito wa kutumia deta zilizopo katika hifadhi ya taifa ya utafiti ambazo sasa zinapatikana.
Hifadhi hiyo ambayo ni ya kidijitali iliyoundwa kwa ushirikiano baina ya Wizara ya Elimu na shirika la British Council ilizinduliwa leo jijini Nairobi wakati wa warsha pamoja.
Katibu katika Wizara ya Elimu ya Juu na Utafiti, Dr. Beatrice Inyangala alisema kufunguliwa kwa hifadhi hiyo ni kichocheo cha mabadiliko na kutoa nafasi ya utafiti wa hali ya juu na upatikanaji wa data za kuwezesha wasomi, wanasayansi na wanafunzi katika utafiti wao.
With this initiative, there'll be easy access to the research that we are generating. And as a country, we've also suffered from duplication of already existing research. So now we have a foundation that will enable our researchers to expand the scope of the research. And that also means that we put proper use to the limited resources that we have.
By enhancing National Research Repository, this new knowledge that is not available to the public and to the government will be very instrumental in policy making. And similarly, as mentioned by my PS, the BETA model, that information will be useful to those who are in healthcare, in agriculture, and of course for the social well-being of this nation.
Utilization of research is absolutely key for us, and we are hoping that in a very small way we are making a contribution to the country's efforts to make sure the evidence is utilized. And we also continue to foster collaboration with the UK, with researchers and universities in the UK and in other countries, so that jointly the research community, the policy community, the general public can come together and prosper.